بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Fiqhu al-Ad'iyah wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na أذكار الاستيقاظ من النوم، أذكار za mtu anapoamka kutoka katika usingizi. Amelala usiku akiamka, kuna adhkar ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuzileta. Qala hafidhahu Allah, inna min al-adhkar allati yushra'u lilmuslimi qawluha idha istayqadha min nawmihi. Katika adhkar ambazo zapendekezwa kwa Muislamu sisema anapoamka kutoka katika usingizi wake, ma thabata fi Jami' at-Tirmidhi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا استيقظ أحدكم فليقل. Anapoamka mmoja wenu kutoka katika usingizi wake, basi na aseme maneno yanayofuata: Alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bidhikrihi. Na hii tutaieleza insha Allah taala katika maelezo. Qala wa fi hadha hamdu Allah azza wa jalla ala almuafati fi aljasadi wassalamati min alamrad walasqam. Katika hii hadithi kuna kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru kwa afya na salama aliyokupa katika mwili wako kutokamana na maradhi. Na hili halimaanishi kuwa mtu akiwa mgonjwa haleti hii dhikr, la, bali hata yule mgonjwa kuna watu katika hali mbaya kuliko alikuwa nao yeye. Kwa hiyo bado yuwazunguka katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, bali wakati mwingine, na ndiyo hivyo, yale maradhi yenyewe yanayompata Muislamu pia nini? Ni neema, sababu ya maasi na makosa yanayofutiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ule mtihani uliompata. Kwa bado ataileta hii dhikr. وحمده سبحانه على رد الروح على العبد ليتمكن من الزيادة في الطاعة والإكثار من العبادة والعناية بالذكر. كذلك katika hadithi hii kuna kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukurejeshea roho yako mja wake. Amekurejeshea roho yako ili upate kumakinika kuzidisha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kukithirisha ibada na kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا قال وأذن لي بذكره، أي وفقني لذلك وأعانني عليه، بمعنى ameniafikisha mimi kumtaja yeye, amenisaidia mimi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. والمراد بالإذن هنا أي الإذن الكوني القدري. إذن inayokusudiwa hapa ni idhni ya al-kauni al-qadari, yani kukukadiria wewe na kukupa tawfik Ya kumtaja yeye. لأن الإذن إذا ورد في النصوص تارة يراد به الإذن الكوني القدري وتارة يراد به الإذن الشرعي الديني. Sababu idhni ikija katika nusus mara nyingine huja ikakusudiwa idhni ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana yeye ndiye aliyekukadiria na kukuwafikishia lile jambo lifanye. Kadhalika idhni yaweza kuja bimaana, je, katika Uislamu tumeruhusiwa kufanya ama ni haramu ama ni halali? Kuja maana idhni. Sasa hapa haimaanishi kuwa amekupa idhni ya kumtaja kuwa amekuhalalishia wewe kumtaja, la. Idhni inayokusudiwa hapa ni kuwa amekukadiria wewe na kukuwafikishia wewe kumtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala. ومن المعلوم أن الله عز وجل أذن للعباد جميعهم شرعا ودينا بذكره ولزوم طاعته. Jambo lajulikana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa idhni waja wake wote katika dini yake kuwa wamtaje kwa wingi na walazimiane na taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. لكنه سبحانه لم يأذن بذلك كونا وقدرا إلا لمن أنعم عليهم بالإيمان وهداهم للإسلام ووفقهم للخير. Lakini yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala hakuidhinia hilo kwa kukadiria isipokuwa kwa wale aliowaneemesha na imani, akawaongoza kwa Uislamu, akawafikisha katika khairi. Hawa ndio watakaotekeleza yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, si kila mtu. وعليه فإن من أذن الله له بذكره كونا وقدرا فقد أكرمه بأعظم كرامة. Kujengea hayo tusema kuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha akawa amtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu pakubwa mno, akamfanya awe ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Si kila mtu yaweza. Wewe muulize Abdul Hamid pale Ndala, Msha Abdul Hamid salama, silali. Almuhim, Allah subhanahu wa ta'ala jambo la ibada akimwafikisha mja wake ni fadhila kutoka kwake yeye subhanahu wa ta'ala, bimaana akamkadiria huyu kuwa katika watu wa khair. Hiyo ni fadhila kutoka kwa Allah. Na ndiyo maana Allah akizungumzia jambo la hidayah na tazkiyatun nafs, hili jambo hulinasibisha kwake yeye. Kwa mfano, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati ash-shaytan ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. Kisha Allah akasema walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, law kama si fadla ya Allah na rehma zake asingelitakasika kati yenu nyinyi hata mmoja abadan. Lakini Allah ndiye anayefadhilisha mja wake akampa neema kama hiyo, akawa katika watu wa khair. Pamoja na hilo, mtu asichukue hoja ili kwa kuwa yeye ni muovu akasema mimi sijakadiriwa. Sijui ulichungulia wewe katika Lauhul Mahfudh ukaona kukadiriwa, mbona ukuwa mtu wa khairi kisha ukasema mimi nakadiriwa kuwa mtu wa khairi? Sijui mnifahamu nazungumza nini. Naam, hakuna hujja hapa mtu akasema kuwa lakini mimi labda sijakadiriwa, labda yako baki nao mwenyewe. Wewe ushaonyeshwa njia ya sawa ni hii, fuata, kisha useme mimi Allah amenikadiria khairi. Kwa nini ukae useme mimi ninajaaliwa kuwa hivi, yani kuwa mtu wa shari, wakati una khiari wewe Allah amekupa ya kuwa mtu wa khairi? Kuwa mtu wa khairi kisha useme alhamdulillah Allah amenikadiria mimi kuwa katika watu wa khairi. Mfahamu hapa? Naam. Na wewe jiangalie mwenyewe, wewe ndiyo sababu. Ikiwa utapotea wewe ndiyo sababu. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum.
Ni wao wenyewe wamepinda, ndio Allah akazipindisha nyoyo zao. Hili jambo lazima ulichunge sana. Qala وعليه فإن من أذن الله له بذكره كونا وقدرا فقد أكرمه بأعظم كرامة وهداه بتوفيقه ومنه سبحانه إلى الخير. Allah atakuwa amemuongoza kwa taufiki yake na fadhila zake katika khair. وهذا من أعظم ما يستوجب الحمد, katika mambo ambayo yana makubwa yanayokuwajibisha wewe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mojawapo ni hili. ولهذا شرع للمسلم أن يحمد الله عز وجل على هذه النعمة العظيمة ويشكره سبحانه على هذا العطاء والفضل. Sababu hiyo imewekwa kwa Muislamu kuwa sunna awe ni mwenye kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema kubwa. Amesisitizwa Muislamu kumshukuru Allah kwa hii neema kubwa na hivi vipaji vikubwa alivyompa kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wata'ammal akhi al-adhinu bidhikri huwa Allah, aliyemwafikisha huyu mja kumtaja Allah nani? Ni Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Tena sema walmustafidu min adh-dhikri huwa al-abdu, lakini anayefaidika na kumtaja Allah nani? Ni mja. Walmuthibu ala dhikri huwa Allah, kisha Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayempa thawabu yule mja kwa kumtaja yeye. Fahuwa subhanahu min adhimi fadlihi wa wasi'i in'amihi yabtadi'u ibadahu bin-ni'ami wa yuthibuhum 'alayha a'zama ath-thawabi falahu alhamdu shukran wa lahu al-mannu fadlan wa lahu subhanahu alhamdu fil akhirati wal ula. Ma a'zama rabbuna subhanahu wa ta'ala. Allah ni adhimu aliyoje, ni mkubwa aliyoje, mwingi wa rehema aliyoje. Akuwafikishe yeye katika kumtaja yeye. Faida ya wewe kumtaja yeye yarudi kwako wewe. Kisha yeye aliyekuwafikisha wewe ndiye atakayekulipa malipo makubwa subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala humwanzia mja wake neema, kisha akamlipa kwa ile neema ambayo yeye ndiyo alimpa, na fadhila kutoka kwake yeye, basi astahiki kushukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kina fadhila ni zake yeye, astahili kusifiwa na kuhimidiwa mwanzo mpaka mwisho subhanahu wa ta'ala. Hata waja wake watakaoingia peponi wataingia peponi kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa rehema na fadhila zake. Hakuna atakayeingia peponi kwa amali zake. Amali zetu haziwezi kufika sila ya janna. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Janna ni ghali, amali za waja haziwezi kufikia huko, lakini Allah huwarehemu wale wanaojibidisha katika kufanya amali njema, kwa rehema zake akawaingiza wapi? Peponi. Na hili si mimi si wewe, hata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipowaambia masahaba kuwa wajitahidi kufanya amali njema, saddidu wa qaribu, fanyeni bidii, karibisheni katika kuupata usawa. Wa'lamu, lakini jueni, annahu lan yudkhila ahadakum amaluhu aljanna, hakuna yeyote katika nyinyi ambaye amali yake itamuingiza peponi. Wala anta ya Rasulullah, qala wala ana, si nyinyi tu, hata mimi pia. Illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadl, isipokuwa Allah akinifunika mimi kwa rehma zake na fadhila zake. Wako wapi wanaosema kuwa kuna mawalii ambao wakitaka mtu aingie peponi aingia, wakitaka kumtoa atamtoa, wakitaka mtu aingie motoni waingiza, wakitaka watamtoa. Walii wao watakuwa wakubwa kuliko Mtume Muhammad sallam, ambaye awaambia masahaba hata mimi amali yangu haitaniingiza peponi mpaka atakaponirehemu Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna watu wana itikadi za ajabu ajabu, wallahi itikadi za ajabu sana.
Mtu aitakidi binadamu kama yeye aweza kumtia peponi au akamtoa, au binadamu kama yeye aweza kumtia motoni. Ikiwa wewe itakidi kuna mtu aweza kutia motoni, utamuogopa kiasi gani? Do, jamaa zantia motoni huyo. Sasa itakuwaje bwana? Anaenda hivi, sasa wallah. Arudi hivi, hai wallah. Vipi wewe? Yeye mwenyewe hajijui. Enda huku, enda huku. Hajijui. Na hakuna mja yeyote ambaye ataingia peponi kwa isipokuwa kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Falahu alhamdu fil ula wal akhirah. وعموما الذي ينبغي على المسلم عند قيامه من نومه هو المبادرة إلى ذكر الله والوضوء والصلاة ليبارك له في يومه. عموما kile ambacho champasa Muislamu akiamka kutoka katika usingizi wake ni kukimbilia katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutawadha, kwenda kufanya ibada yake ya swala ili Allah ambarikie katika siku yake yote nzima. Waliyakuna fihi nashitan dha himmatin aliyatin wa hirsin ala alkhair, na ili katika siku yake kama ile awe na nashat, awe mchangamfu, ana himma ya juu na pupa katika kufanya khairi. Waliyaslama bidhalika min alkasali wa khubthi nafsi, na ili asalimike kutokamana na uvivu na nafsi yake kuwa mbovu khabitha. وقد روى البخاري ومسلم في صحيحيهما عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد. شيطان anapolala mwanadamu huja katika kisogo chake akafunga mafundo matatu, na haya ni mafundo ya kikweli kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadith katika Bukhari na Muslim. Afunga mafundo matatu, yadribu ala kulli uqdatin makanaha, kila fundo aliweka sehemu yake anayojua yeye. Kisha iwamwambia nini? Alayka laylun tawilun farqud, kuna usiku mrefu, la la baba, la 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 tu, la la tu, siku mrefu mrefu sana. Fa in istayqadha fa dhakara Allah in halat uqda, akiamka tu akianza na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano ameamka tu, alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bidhikri, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Akiamka tumtaja Allah, alhamdulillah, fundo moja lafunguka. Fa in tawadda in halat uqda, akitawadha fundo la pili lafunguka. Fa in salla, akiswali, maana akaenda kwa salatu alfajri, ama kaanza kuswali kama ni usiku ameamka akaswali qiyamul layl kwa mfano, pale akiswali, yani ile swala imekuja swala hapa tu, yaweza kuwa swala yoyote ambayo ataiswali wakati anapoamka. In halat uqaduhu kulluha, fundo la tatu lafunguka, ikawa mafundo yote yamefunguka. Fa asbaha nashitan tayyiban nafsi, asubuhi amka akiwa mchangamfu, nafsi yake iko tayyib, raha kabisa. Fa asbaha nashitan tayyiban nafsi, wa illa la, asipofanya hivyo, asbaha khabithan nafsi kaslan, ataamka asubuhi nafsi yake khabithi, kisha mvivu. Sasa weza kuona mtu wewe ukikutana naye ankasirika tu yeye asubuhi asubuhi, kuna nani? Kumbe akuswali alfajiri, ana hasira huyo. Kazini akienda kule korofisha kabisa, hataki kujua. Kila anayemfanyia kitu kidogo tu brrr, nini baba? Khabith nafsu, nafsi yake khabithi. Kwa sababu gani? Bado ana mafundo. Kuna mijitu wewe huoni, tungelikuwa tuona na mafundo hapa, ungeliona watu ajabu, kichwa chavutwa nyuma na mijifundo. Pengine labda nyinyi kichwa chake ukiona kiko sawa tu, kumbe ana mrundu wa mafundo huko nyuma, kama kogo imefura kweli kweli huko nyuma, ndefu nini, khabith nafsi. Aamka kila siku ana mafundo ya shetani, ya jana hayajatoka mpaka leo. Kila siku afungwa tu, afungwa tu, haamki Huyo atarajia khairi gani ataipata katika siku yake nzima? Kisha mtu aje kulalamika mambo yangu anyoki bana, nafanya bidii lakini anyoki. Bidii gani unaifanya ya ibada? Ama wajiona wewe una akili kubwa sana, una nguvu wewe ya kuweza kuchuma mwenyewe riziki bila ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hauna nguvu hizo. Ndio pale mtu asema mimi naona mambo ya ajabu ajabu bwana, wenzangu wote wa promoted, mimi tu ndo nabaki pale pale. Waswala alfajiri, wafanye ibada kisawasawa wewe. Na lau kama ungelikuwa ni mtu wa ibada kisawasawa, bila hiyo promotion moyo wako ungelikuwa na nini? Na raha na utulivu. Dunia ya akhi, dunia ya akhi. Wengi katika watu waona ni nguvu zao wao, wakasahau kuwa bila ya Allah kumwafikisha mja haendi kokote, fiki kokote. Jaa mifundo bwana kwenye kisogo chako wewe. Wewe wataka nini? Wallahi kuna watu watembea mifundo kweli kweli kwenye masogo yao. Haswali alfajiri. Kuna watu waswali alfajiri kila siku. Sallallahu alaihi wasallam. Kila siku waswali alfajiri. Basi kuna nyingine wacha mafundo, ngoja mtaona hapa mbele. Na hadithi sahihi ya hapa mbele tusome. Wa fil musnad lil-Imam Ahmad من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من ذكر ولا أنثى إلا وعلى رأسه جرير معقود ثلاث عقد حين يرقد. جرير أي حبل، kamba. Hakuna mume wala mke isipokuwa katika kichwa chake amefungwa kamba ya mafundo matatu wakati anapolala. Fa in istayqadha fadhakara Allah anhallat uqda, fa idha qama fatawadda anhallat uqda, fa idha qama ila as-salati anhallat uqaduhu kulluha, kama katika ile hadithi. Akiamka akimtaja Allah fundo la funguka, akitawadha la pili, akiswali yuko vizuri kabisa, changamka, alhamdulillah. وقد دل هذان الحديثان على أن الشيطان يعقد على مؤخر رأس الإنسان عندما ينام ثلاث عقد. Hizi hadithi mbili ni dalili ya wazi kuwa sheitan hufunga katika kisogo cha mtu yoyote anapolala mafundo matatu. Wayadhribu ala kulli uqdatin makanaha alayka laylun tawilun farqud. Kila kifunga fundo akupigia hivi, lala bwana, usingizi tamu kabisa, usiku mrefu, lala. Alale usiku mrefu yaona. Takhdhilan lilinsan wa tathbitan lahu wa naqdan lihimmatihi wa azimatihi. Kile anachokitaka shetani ni kumvunja moyo yule mwanadamu katika ibada, amtie uvivu na ile himma yake kuivunja iwe hatofanya ibada. Fa idha dhakara al-'abdu rabbahu halat 'uqdatun min hadhihi al-'uqad, mja akimtaja Mola wake fundo moja lafunguka. Fa idha qama wa tawadda inhallat 'uqdatun thaniya, kama tulivyotaja, ya pili akitawadha la pili laondoka. Fa idha salla inhallat anhu jami' al-'uqad wa dhahaba anhu al-kasal. Fa idha salla, akisali, inhallat anhu jami'u al-'uqad, yale mafundo yote yaliondoka. Wa dhahaba anhu al-kasal, na uvivu wamuondokea, hawi mvivu tena. Wartafa'at himmatuhu, na himma yake sasa ya juu, ndio na performance yake katika yale mambo anayoyafanya ni uchangamfu mtupu, yuwafanya mambo makubwa katika siku yake. Watabat nafsuhu, na nafsi yake yawa nzuri kabisa, tayyiban nafsi. Wa asbaha nashitan harisan ala alkhair muqbilan alayhi, amka akiwa na pupa juu ya khairi, aelekea katika khairi. Wadhālika li'annahu takhallasa min 'uqadi ash-shaytan, na hii ni kwa sababu kule nyuma ashafungua yale mafundo, akajinasua kutoka na mafundo ya shetani. Qala watakhaffafa anhu a'ba'u al-ghafla wan-nisyan, yale mizigo ya ghafla na kusahau kumtaja Allah shamuondokea. Wa hasala lahu al-fawz biridha ar-rahman, na atakuwa amejishindia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaa fi nass akhar, na hii ndo kali sasa, anna ash-shaytana qad yaqidu ala mawadhi'i al-wudu'i min al-muslim. Hizi sehemu za wudhu hizi zote Pia shetani hufunga nini? Hufunga mafundo. Fa idha qama wa tawadda anhallat anhu tilka al'uqad. Hii ni hadithi nyingine sasa. Akiamka akitawadha yale mafundo yote yafunguka. Sasa wewe fikiria katika mikono, katika nini, uso mtu amefungwa, miguu, alafu mtu akuamka kuswali. Si yuko yuko tu, yuko yuko, no, hata kutembea leo jamaa vivu vivu hivi, kama limfungwa fungwa hivi likitembea. Ingelikuwa wamuona vizuri ni kama wale vinyago wale wamefungwa fungwa na kamba vile. Jitu la wavivu kabisa. Kwa sababu hakuamka asubuhi akamtaja Allah na kutawadha na kuswali. Faqad akhraja Ahmad wa Ibn Hibban fi sahihi wal lafdh lahu min hadith Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul rajulun min ummati yaqumu al-layla yu'aliju nafsahu ila at-tahuri wa alayhi 'uqadun. Mtume sallam ataja mtu katika umma wake amka usiku ule yualij nafsi yake na nini, na kujitahirisha, ana mafundo katika mwili wake. Fa idha wadda yadayhi hallat uqda, akiosha mikono yake tu fundo la kwanza laondoka. Fa idha wadda wajhahu inhallat uqda. Kwa hivyo ni kama yujialij nafsi yake, ajitibu nafsi yake na kujisafisha haya mafundo. Wa idha masaha ra'sahu inhallat uqda, wa idha wadda rijlayhi inhallat uqda. Fayaqulu Allahu azza wa jalla lilladhi wara'a alhijab, Allah amwambia yule malaika wake aliye baada ya hijab, unzuru ila abdi hadha yualiju nafsahu liyasalani ma sa'alani abdi hadha fahuwa lahu ma sa'alani abdi hadha fahuwa lahu. Tizameni mja wangu ajiarij nafsi yake ili aje kuniomba mimi, basi nawajulisha alichoniomba mja wangu nitampa, anachoniomba basi ni chake shampa, anachokitaka niombe shampa. Fahadhihi uqadun arba'a tanhallu 'anil muslimi bilwudu'i, mafundo haya manne hufunguka kwa muislamu kwa kutawadha. فبغسل اليدين تنحل عقدة، وبغسل الوجه تنحل عقدة، وبمسح الرأس تنحل عقدة، وبغسل الرجلين تنحل عقدة. Kwa kila sehemu wanaoiosha yafunguka fundo. وهي عقد حقيقية يعقدها الشيطان على الإنسان ليثبطه عن الخير وليثنيه عن القيام إلى طاعة الله. Na ni mafundo ya kikweli anayoyafunga sheitani kwa mwanadamu ili amtie uvivu katika kufanya kheri, ili amtie uvivu katika kusimama kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukisonga mbele hapa, wathabata fi sahihaini an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallam idha istayqadha ahadukum min manamihi falyatawadda وليستنثر ثلاث مرات فإن الشيطان يبيت على خياشيمه. Anapoamka mmoja wenu kutoka katika usingizi wake, basi na atawadhe na apulize maji kwenye puani, bimaana yastanshiq wa yastanthir. Istinthar haiwezi bila istinshaq. Hapo anataja istinthar, lakini kwa sababu aslan ya wana nini istinshaq. Kwa hivyo wavuta maji kwenye pua kisha watoa mara tatu. Fa inna shaytana, kwani huyu shaytan yabitu ala khayashimihi, hulala katika bujio za kidogo kidogo hivi, akalala ndani ya pua yako huyu shaytan. Lakini hapa mtu aweza kuuliza, je, kama mimi nimefanya adhkar za kulala pia au shetani aweza kuja akaniingia kwenye pua? Sheikh Abdul Razzaq asema waqad dhakara ba'd ahli al-ilm أن من ذكر الله تعالى عند النوم وأتى بالأذكار المشروعة والتعوذات المأثورة لا يدخل في هذه الأحاديث ويسلم من هذه العقد. Sema wametaja baadhi ya wanawavyuoni kuwa anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kulala, maana kazifanya zile adhkar za kulala na akasoma at-ta'awudhat, kusoma muawadhat kwa mfano, kusoma ayatul kursi, Soma Suratul Kafirun na nyinginezo katika adhkar zilizothubutu, haingii katika hadithi hizi, bali wasalimika na mijifundo fundo hii, na mafundo wasalimika nayo. لأنه قد نص في بعض أذكار النوم أن من أتى بها لا يزال عليه من الله حافظ ولا يقربه شيطان حتى يصبح. Sababu imethubutu katika baadhi ya adhkar ndani yake Mtume sallama ataja kuwa mwenye kufanya dhikri hii hatawacha kuwa na hifadhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala shetani hatamkaribia mpaka asubuhi pambauki. Kumaanisha kuwa huyu shetani hawezi kumkaribia kwa njia hizi zote zilizotajwa hapa nyuma. Thumma inna man istamarra fi nawmihi wa tamada fi kasalihi ila an yufawwita ala nafsihi salata as-subhi. Sasa huyu alala we kaendelea na uvivu, adhana ya alfajiri yaadhiniwa hasikii kabisa, vivu, lala lala we mpaka swala ya alfajiri nswaliwa, yeye anlala tu. Kuna mmoja sahibi yangu alikuwa akimpigia mwenzake simu anlala, salamu alaykum, pole bana. Pole ya nini? Fa inna shaytana yabulu fi udhuni. Pole bana, shetani leo amekukojolea, amwambia mwenzake. Sasa utajishtukia wewe mwenyewe. Asema Sheikh Abdurrazzaq hapa, fa inna shaytana yabulu fi udhunihi, shetani akojoa kwenye masikio yako. Wacha shetani, mtoto wako mdogo tu akojole kwenye masikio wewe, utabumuruka hapo, pige kelele, huna adabu wewe, ukojolewa na ibilisi, utakuwaje ule mkojo wa ibilisi? Hebu fikiria, mtu akojolewa na shetani, si mlevi binadamu, shetani. Hii hali mbovu sana. Hii hali Mtume sallam ameitaja kama mtu hatii akili hapa. Yani wewe wakubali kila siku wewe wakojolewa tu, wakojolewa, yani kama ambaye nchoo masikio yako bwana. Kila siku shetani ndio yapata mahali pa kukojolea. Kama akhbara bidhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa fi sahihain min hadith Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala dhukira rajulun 'inda an-nabi sallallahu alayhi wasallam nama hatta asbaha. Alitajwa bwana mmoja kwa Mtume sallam alala wewe mpaka asubuhi ikapambauka. Faqala dhaka rajulun bala shaytanu fi udhunayhi au qala fi udhunihi, huyo bwana shetani amekojoa katika masikio yake, shetani amemkojolea. Kwa hivyo kwa wote mnaolala, nyote mnaolala swala ya alfajiri ikawapita, twawaambia mwakojolewa kila siku, ukipitwa wakojolewa. Kama mtu intokea dharura, labda alikuwa mgonjwa, nchoka nini, ampitikiwa akashtuka, masala mengine. Lakini kuna watu ndiyo tabia yao, kila siku yeye haswali alfajiri. Kuna watu wallahi alazim hawauoni msikiti alfajiri mpaka una ajabu akija msikitini, kumbe alfajiri kuko hivi. Haswali msikitini alfajiri kabisa, huko jolewa kila siku gari moja, shetani ukojoa tu pale, ajua yeye leo kule, wacha nende bwana, time hiyo shurr, jamaa lalala tofungwa mdomo hivi, kumbe ungiwa mkojo huku wapi jamaa, vipi wewe leo, kesho, kesho kutwa kojolewa tu wewe, kisha waje wajifanya wajua, wewe utatuambia nini wakojolewa kila siku tena na shetani. Shetani yabul fi udhunai, huku na huku akujaza mkojo, na wewe wakubali, na kesho pia utakubali tena. Usikubali Sheikh, Muislamu changamka, changamka, usikubali shetani akukojolee. Qala fayusbihu wal'uqadu kulluha kahayatiha, huyu yuamka asubuhi mwanzo ana mafundo yote, sehemu za kutawadha zina mafundo, kwenye kisogo chake ana mafundo matatu, sehemu za kutawadha mafundo manne, ngapi hayo? Saba. Bado basi. Wa idhafatan ila dhalika yabulu shaytanu fi udhunayhi, kisha juu yake akojolewa na masikioni pia na shetani. Qala wa hasba man kana kadhalika au wa hasbu man kana kadhalika Khaybatan wa khasaratan wa sharran, yatosheleza anayekuwa katika hali kama hii kuwa ameambulia patupu na kula khasara na kupata shari. Wallahi shari ya kupita mipaka hii. Waamka asubuhi na mafundo na umekojolewa, kojolewa masikioni na mafundo yako yako vile vile, huyo atakuwa katika hali gani? قال وقد جاء عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال حسب الرجل من الخيبة والشر أن ينام حتى يصبح وقد بال الشيطان في أذنه. Yatosheleza mtu kuambulia patupu na kuwa katika shari, alale mpaka asubuhi, akiamka shetani amemkojolea kwenye masikio yake. Falam yadhkurillaha laylahu hatta yusbih, hakumtaja Allah usiku wake mzima mpaka asubuhi. Nasallallahu alafiyata wassalam. Kwa mtu achunge asiingie katika hili kuwa alala mpaka salat alfajr yapita, na hawa ni wengi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.